Usijaribu hata siku moja kwenda kuoa mwanamke kwa siri. Na hii ni makosa ambayo wanaume wengi wanafanya, na hii ni udhaifu. Mtu anaoa mwanamke kwa siri, hataki mke wake wa kwanza ajue. Kwa nini hutaki mke wako ajue na ile hali ya kuwa ni halali yako? Unamwogopa mke wako? Hii yote inaonyesha kwamba wewe ni mtu dhaifu, wewe ni mtu hawafu, jitu la hofu hofu tu. Bora ukae na mke wako mmoja. Sasa ukioa mwanamke kwa siri, vipi utafanya uadilifu baina yao? Utafanya uadilifu vipi? Wewe unakuwa unajificha ficha tu, na Mungu ameshakupa ruhusa. Lakini katika sharti ya hii ruhusa ya kuoa mwanamke wawili ama watatu wanne ni kuweka uadilifu baina yao. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa mtahofia kwamba hamwezi kufanya uadilifu baina ya mtu na mke wake, oweni mwanamke mmoja peke yake. Na mtu yoyote ambaye leo ana wanawake wawili na hafanyi uadilifu baina yao, sharti ni uadilifu. Wewe unakwenda kwa huyu mke mwingine wa pili kisirisiri tu, mchana mchana unajificha ficha tu, unakuja mwisho wake unazaa huku unazaa huku, hawa watoto hawajuani kwamba ni mandugu, mwisho wake wanakuja kuoana, na imetokea nyingi tu. Ndio.